Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika napenda kutoa shukurani kwa kamati na maratibu. Maratibu ni wale ambao kwamba yuwadhibuna firatibi, Kiswahili wale wanaoswali katika msikiti huitwa ratibu. Yani kajipanga yeye swala zake anaswali, yani anaswali zile rawatib, zile swala za kufuatia faradhi, na huwezi kuswali swala za kufuatia faradhi ikiwa wewe hutoswali faradhi. Kwa hiyo hawa huitwa ratibu. Napenda kutoa shukrani kwa wasimamizi wa msikiti kama hunu Masjidul Istiqama, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi katika wale aliosema yeye Mwenyezi Mungu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, sababu nahnu awliyaukum. Istiqama ni kitu muhimu sana. Wenyewe wanasema alistiqama khairun min alfi karama, kuwa na istiqama katika jambo, ukawa wewe ukilifanya jambo utaendelea nalo, na tumaanisha jambo ni jambo ambalo kwamba latakiwa wewe ulifanye. Siseme mimi bwana ni mtu wa msimamo, hata ukifanya mabaya hutaki kuacha. Sitaki mara leo naswali, mara leo siswali, afadhali nisiswali. Hiyo si istiqama. Juha aliulizwa safari moja, wewe una miaka mingapi? Akasema 20. Baada ya miaka 20 akaulizwa tena, sasa una miaka mingapi? Akasema 20. Akamwambia asema si watu wa msimamo, sio mara 20, 21, 22, 20 20 tu, mtakufa nayo 20. Hiyo sio istiqama. Istiqama ni ile aloisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul amantu billah thumma istaqim, sema mimi nimemwamini kisha kuwa na istiqama. Kita hapo hapo katika kumwamini Mwenyezi Mungu, usibabaike, usiwe katika wale alowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu, hali ikiwa mzuri hana ibada, akianza kupigwa na ulitima, mambo yakienda harijajo, yakienda sivyo sivyo, sasa unamwona tasbihi ni yake, kofia ni yake, kanzu ni yake, kumtaja Mungu ni kwake, nini, mambo hayako sawa, la, haitakiwi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maana nyingine akatwambia, taarraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda. Ukiwa utakuwa na msimamo wa ibada wakati wa starehe, lazima utakuwa na msimamo wa ibada wakati wa dhiki, kwa sababu kimaumbile binadamu wakati wa dhiki hana anayemkumbuka ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni wachache wanaomkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa raha. Na ndio nafikiri mtakubaliana na mimi, ni wachache katika sisi hapa msikitini, tuseme, tuambiane kweli kwamba mtu akiinuka akasema alhamdulillah nimeinuka, alhamdulillah naona, alhamdulillah nasema, alhamdulillah nacheka, alhamdulillah siumwi. Lakini yule yule usiku tumbo likamkoroga kweli kweli, asubuhi akampigia daktari, akija akampiga sindano moja, alhamdulillah, nilikuwa taabani jana. Wewe siku zote si taabani, husemi alhamdulillah. Unaona, kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa shida, hii ni maumbile ya mwanadamu, lakini sio yote. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema wa qalilum min ibadiya ashakur, ni wachache utawapata wanaweza kukumbuka wakanishukuru mimi. Sio kushukuru kuwa ile neema imerudi tena, ile neema kuwa bado anayo. Albutula, uchampionship, ubabe ni wewe umshukuru Mwenyezi Mungu ile neema unayo, sio umegongeka mpaka ukafanya scanning, daktari akwambia hakuna kitu, hujafunjika, ni maumivu. Siku zote huna kitu, husemi alhamdulillah. Kwa hiyo tuwe na istiqama katika ibada, tuwe na istiqama katika taa. Napenda kutoa shukrani sana kwa watu wa istiqama, wao walopanga na nyinyi mulo hudhuria. Manake lao wangepanga wao wasije mtu hapa, kungekuwa hakuna cha mihadhara. Mada yangu ya leo ni mada ambayo kwamba twaihitajia sana, haswa kwa wakati kama huu. Ilikuwa yahitajiwa kuanzia zamani, lakini pengine tulikuwa hatujui kwamba hii mada au hili jambo ni lazima liwe kwa mipangilio. Chochote kisichopangwa hakiendi kilivyo. Shati uwe na mipango, shati uwe na ahdaf, malengo. Leo katika biashara hakuna afanyao biashara hivi hivyo. Anakuwa na malengo. Ukamuuliza kwa nini ukachagua biashara hii, kwa nini ukaja ukaileta hapa, kwa nini ukafungua upande huu usifungue upande huu, kwa nini uanze kufungua saa fulani ufunge saa fulani. Kila mmoja ana malengo yake, lakini malengo katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu alipotwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni kuelewa malengo ya sisi kupatikana hapa duniani. Asojielewa ana malengo gani? Wa wenyewe Waarabu wakwambia idha lam ta'rif aina tadhhab fa kullu turuq yuaddi ila hadafik, ikiwa hujui uendapo njia zote za kufaa wewe, hujui uendapo. Sasa mtu muone yuatembea, uendapi? Ah, natembea tu. Utamwambia siko huko, utamwacha. Lakini akwambia mimi naenda huku mbele, kunaitwaje tena huku mbele, huku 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 huku, si unarudi Temeke? Sasa huku Mbagala. Mtu unamuona anaenda hivi, kisha unamwambia unaenda wapi? Kariakoo. Mwambia huku Mbagala, Kariakoo rudi, kwa sababu yeye anajua malengo, ingawa malengo yake anayoendea sipo, lakini anajua. Lakini asijua malengo, unamuona mtu anaenda hivi, bosi za wapi leo? Ah, natembea tu kidogo. Utashangaa, kwa sababu sehemu yoyote atakayokwenda malengo yake yamfikie, kwa sababu malengo ni kutembea. Lakini tujiulize sisi binadamu, tunajua malengo yetu ya kuja hapa duniani? Na ikiwa tunayajua, ni kweli twaishi kwa malengo hayo? Kwa sababu yule ambaye hatoishi kwa malengo hayo ni yule kesho lazima atasema qala rabbi rjiuni, e Mola nirudishe. Hukuweko. Wajua, unamwambia mtu bwana, wacha niregelee tena kwamba ulikuwa pengine hujapewa nafasi. Si ulipewa nafasi? Wataka nini urudi? Watamani kitu gani? Ah, sasa nitafanya biashara vizuri? La. Sasa nitanunua gari nzuri? La. Sasa nitakuwa na TV nzuri? La. Sasa nitakuwa la'alli a'malu salihan. Kwa hiyo malengo ni kufanya amali iliyokuwa njema. Amali iliyokuwa njema ndiyo currency peke yake ambayo inakubalika kesho akhera. Leo mwanadamu anaposafiri, kama yuenda Omani atatafuta hela za Omani, si ndio? Kama anaenda Amerika utachukua pesa za Kenya, utatafuta dola. Kama unaenda Saudia utatafuta riali za Saudia. Kama unaenda Ulaya utatafuta euro. Kama unaenda Uingereza utatafuta pound, kwa sababu unajua currency inayotumika kule ni fulani. Na Mwenyezi Mungu anatuambia currency inayotumika kesho akhera, la'alli a'malu salih. Na ndio ukaona aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia mathalan, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu. Haitoshi kwa mimi naamini mimi Muislamu, unao pesa, ndio maana yake. Kuna sherehe zimealikwa mathalan wa Tanzania, lakini ni za Watanzania, lakini kuingia kwa hela utajipeleka tu kama mimi na Utanzania, utakwambia sawa bwana, mimi Mtanzania, nida yangu hii ni sawa, pesa sina. Hukuambiwa kuingia bure, umeambiwa kuingia ni Mtanzania lakini kwa pesa. Na peponi kuingia ni kwa imani, lakini mwanzo lazima uwe na imani, baada ya imani pesa. Imani bila pesa peponi huingii. Ungi pesa zake wa amilu salihat. Sasa ukishakuelewa mimi malengo yangu hapa ni lazima nifanye matendo yaliyokuwa mema. Sasa kuna kitu kinaitwa malezi. Kuna kitu kinaitwa nini? Malezi. Malezi Ni kukilea kitu ambacho kwamba hakiwezi kustakil binafsihi, hakiwezi kujiendesha cho wenyewe, lazima kisimamiwe. Kwa mfano, ushaona mtu akakwambia mimi nalima msitu, mimi bwana nimenunua shamba, ehe, nataka kulima msitu, kwa sababu msitu unajisimamia wao, kwa sababu msitu ni mchanganyiko wa miti tofauti tofauti. Lakini shamba unaweza kununua ardhi ukasema mimi hili inshallah nataka liwe shamba, kisha ukasafiri ukaenda zako ukasema baada ya miaka 10 nikija shamba litakuwa shamba. Na wauliza nyinyi, Said, laweza kuwa shamba? Vipi litakuwa shamba? Mpaka ulisimamie, mpaka ulisimamie, ujue mimi nitatia miti gani, nitapanda nini, nitameza nini. Hata vyakula vya kijingajinga vya kishenzi shenzi, marungi yanasimamiwa. Maana vyakula havina maana, havina faida yoyote, lakini pia mpaka usimamie. Nikupe mfano hapa hapa. Kuna mtu karithi shamba, mtu karithi shamba, yeye na mashamba yuko mbali, miskini yeye pengine kasomea mambo ya engineering au kasomea vitu vingine vingine, lakini babake alikuwa na shamba mwenyewe, analithamini shamba. Baba kafariki, yeye karithi shamba, karithi tu shamba basi. Ikija msimu wa maembe yale yaliyopo, yalla. Ikija msimu wa nazi yale yaliyopo, yalla. Mwingine karithi hayawani, pakizaa wasizae, hana hamu ya hayawani. Huyu ni tofauti na mtu alotoka ana pesa amepata, akasema pesa zangu hizi mimi nataka ninunue shamba niwe mkulima. Wote wana mashamba, lakini huyu bila shaka atachagua ni miti gani inafaa kuyaeka, na hii miembe kuzaa yatakiwa ifanywe nini, hii minazi mpaka izae ifanywe nini, hii minazi imekuwa ya zamani sana. Minazi kwanza Nabii Allah Nuh, mnazi ukitaka kuangalia shati kwa darbini uangalie hizi nazi ziko ule. Siku hizi kuna minazi viduchu, lakini vinazaa kama vinawazimu, uzaa kama manake minazi ya Kichina, uzaa kama Wachina wenyewe. Kuna michungwa siku hizi midogo, bali siku hizi kumeendelea. Mimi nilikuwa nayasikia tu haya, mmeona kwetu tumeenda shamba rafiki yangu, mwembe mmoja kuna maembe matano. Sema wallahi mambo maajabu, yaani mwembe mmoja lakini una maembe matano. Tena haya maembe yana msimu, haya na mwembe ule ule, msimu huu unazaa maembe haya, msimu huu unazaa maembe haya, msimu kazi, unafupiliza kazi, badala ya kuona miembe 50 sijui mwembe fulani mwembe mmoja miembe 15 ushamaliza maembe yale ulimwenguni. Lakini hayawezi kuota yenyewe, ni mpaka ufanye nini? Uyasimamie. Sasa hii ndio inaitwa tarbia, hii ndio inaitwa tarbia. Sasa katika tarbia kuna vitu sisi ambavyo kwamba havituvifuatilii. Kwenye tarbia lazima tuwe na vitu vitatu. Ukitaka kufaulu katika malezi lazima uwe na vitu vingapi? Kabla sijaeleza vitu vitatu, ni lazima ushike hii kaida nilokuambia. Tarbia ni kukisimamia kitu ambacho kwamba hakiwezi kujiendesha cho wenyewe mpaka ukiendeshe. Nikishazungumza namna hii, ujue kwamba kila mmoja katika sisi ana kitu ni lazima akilee. Mamira, sijaoa, sina mtoto, jilewe mwenyewe, jilee wewe, wala ukijiachia tu ukawa wajiendea. Mtume swalla sallam alikataza, asema usiwe kama la takun immaa, usiwe kidila. Immaa ni ule uchafu wa mahindi, ukija upepo, kama upepo enda hivi utauchukua, upepo ukija ukaenda hivi nao utauchukua. Mtume alikataza. Kwa sababu gani? Huna mwelekeo, huna malezi. Leo utaona wenzetu wanawalea, utakuta watoto wadogo wanalelewa kucheza mpira. Pengine yeye mwenyewe yule mtoto hajui nini, lakini ameshalelewa katika mpira, yeye mfumo wake ni mpira. Ukimpeleka kwingine kokote, kwambia no, mimi ni mchezaji mpira. Na ndio leo wenzetu haswa China wameendelea sana, kwa sababu China hawalazimishi akili kuipeleka sipo.
Wanaangalia akili inapenda wapi, wanaipeleka ndipo. Wale wa China ukitaka kusomesha China hawana mambo A apple. We, apple utafanya nini apple? B ball, A ball. Yani Mchina wanachukua wale watoto wakiletwa tu shule wanatiwa kwenye uwanja. Ule uwanja kuna mpira, ule uwanja kuna baskeli, ule uwanja kuna simu zilizoharibika, ule uwanja kuna pasi zimeharibika, ule uwanja kuna TV zilizoharibika, ule uwanja kuna swimming pool, ule uwanja kuna masufuria na majiko. Wanamwangalia mtoto yeye mwenyewe atapendelea akili yake ya, yani hii ndio inaitwa kukuza ile talent ya mtoto. Leo sisi utakaa na mtoto wewe umfundisha hesabu. Kuna watu Mungu hakuwajalia wewe wahasibu, wewe una lazima na atafelishwa kwa somo kwa ajili ya somo ambalo kwamba Mungu hakumuumbia, na hawezi kuambiwa huyu kafaulu kwa somo ambalo kwamba Mungu amemuumbia. Kuna watu ni mahodari kwa tarehe, lakini tutamfelisha tumwambie wewe ulifeli shule kwa sababu ya masomo ambayo kwamba Mungu hakumuumbia. Sasa Wachina walikaa wakasema, la, ikiwa twasema akili ni nini? Nywele, kila mmoja. Sasa kama wewe una zako, zako ni zako na zangu ni zako. Kwa nini nataka ziwe zangu ziwe kama zako? Mimi nitakubaliana akili ni nyele, kila mmoja. Kuna mwenye nyele singa na mwenye nyele koto. Sasa nataka za singa zitumie kichana cha koto, cha koto, akhi utampa tabu huyu. Huyu Mungu kamjalia kichwa chake. Kuna watu hesabu hawakusoma bwana, maumbile yao wanaijua hesabu, maumbile yao. Ukimtajia hesabu sijui ngapi ngapi, anakuambia, anakupa jibu hapo hapo, anashinda hata calculator. Sasa wewe huyu wataka awe hodari kwa history au chemistry au sijui biology au ajue psychology. Huyu yuko kwenye hesabu, mwache mambo ya hesabu. Huyu yuko kwenye mambo ya engineering, mwache kwenye engineering. Sasa wameshinda watu leo wamekuja wakashangaa, Wachina si waliangalia kwa nini watu wanasoma shule moja, huyu anafaulu somo hili, huyu anafaulu, mwalimu ni yule yule. Kwani huyu mwalimu anaingia sehemu ya siri katika kumsomesha huyu? Sasa hii ndiyo moja katika uhodari wa malezi, na ndio ukiangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa Waislamu wameshakuwa ni Waislamu, wakawajua huyu ni Muislamu, akili yake ni kadhaa, akasema afradhukum Zaid, anayejua ilmu ya faraidhi sana ni Zaid. Ukija katika majukumu ya vita, unaona anamtanguliza huyu, anamtanguliza huyu, mara anamwambia huyu, wewe simamia kitu fulani, mara wewe mimi nikisafiri ndio utabaki msikitini uswalishe, mara wewe nenda kaadhini. Ilikuwa kama ni mambo ya kisasa, angechagua jamaa zake, anayadhini Sayyidina Ali, pengine anayekimu Sayyidina Al-Abbas, si ndio jamaa zake unaweka karibu lakini huyu ni hodari kwa hili jambo, mwachie yeye. Amwambie yule sahaba, mfundishe Bilali, fa innahu anda sautan, sauti yake inafika mbali. Sasa kwa nini? Kwa sababu amewalea, amejua huyu anaweza tukua jukumu hili na huyu anaweza tukua jukumu. Angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si hodari wa malezi, angesema na adhini yoyote. Si yoyote, si yoyote. Hii dini ni dini ya mipango. Watu walilelewa katika dini, na ndio leo katika kitu cha makosa ni kuwa mimi babangu alikuwa shekhe, mimi sikusoma, akiondoka nipewe mimi ushekhe, ni makosa. Na hayo utayakuta katika baadhi ya nyanja. Babake alikuwa mwanasiasa mkubwa. Sasa babake, kwani huyu ana akili ya babake? Au uliambia watu urithi akili? Aweza kuwa mtoto mwerevu na babake ukiambiwa huyu babake ni babake yule hata hajielewi elewi. Hii DNA si ya akili, ni ya damu. Haimaanishi mimi nimezaliwa na fulani damu yangu ni yake, lakini yaweza kuwa akili yangu sio akili yake. Hata tuweza kuwa mimi na akili kama yeye, lakini kitu fulani mimi nafahamu sio ufahamu wake yeye. Kwa hiyo tarbia lazima tuelewe hichi tunachokilea chataka kilelewe aina gani. Sasa mwanzo lazima kuwe na malengo.
Pili, njia ya kukilelea kile kitu, lazima kuwe kuna njia maalumu. Bila njia maalum, umeona leo mimi nataka muembe uzae, ni upalalie, ni utilie mbolea, ni utilie maji, niepushe kama kuna mankabuti, wadudu wakula majani. Hizi ni njia za kufika katika yale malengo. Alafu mwisho kuna lile lengo haswa litakiwalo. Lengo haswa ni uchume yale matunda ukauze. Lao wewe ukanunua shamba, ukalilima vizuri, ukatia mbegu, ukanyosheza, lakini ndege wakija wakila, tafanya nini? Tawezaje kuwafukuza? Mwishowe utavuna koko. Watu huvuna maembe, wewe utavuna koko za maembe. Unaacha ndege ndio ukaona watu wengine wanafunga vijidude sampuli sampuli, ili mnyama akitaka kuja akimbie. Kwa sababu gani? Malengo ya mwisho ni kupata faida katika kuuza haya makulima au haya mavuno. Sasa je, sisi tunao malengo katika kuleleana? Ni yapi malengo yetu? Ni zipi njia zetu? Na mwisho hilo lengo la mwisho tulitakalo ni lipi? Ikiwa mfanyabiashara lengo lake la mwisho alitaka mwanzo ni kuuza, mwanzo ni kuwa na biashara, kule kufanya biashara, kisha ni ile biashara aifanye, tatu ni faida aipate katika ile biashara. Leo kuna watu wanashtakia na kwambia, bwana Sheikh, mimi napambana na chuma ulete. Chuma ulete nini? Mimi nauza lakini pesa sizioni. Pengine hupewi. Utapewaje pesa usizione? Au wewe kipofu? Sema anapewa pesa, nazitia kabati. Angalia ile kabati pengine lavuja. Sema kuna watu wanakuja na wakupa pesa na zile ziliomo ndani kisha yuazivuta. Sasa nakwambia mimi nafanya biashara ya hasara, nafanya biashara ya bure, kwa sababu yeye malengo yake ni apate faida katika ile biashara aifanyayo. Manake hata mtu lao akauza akapata ile ile rasilimali, najisumbua. Unajisumbua nini? Kwani umepata hasara? Ah, sikupata kitu. Lakini hukukosa kitu. Ukimuuliza kwani umekosa? Kwambia sio malengo yangu bwana. Mimi malengo yangu niuze nipate faida. Sasa na sisi hichi tukileacho, ukikilea kwa kupitia njia zitakiwazo, lazima utapata faida. Na faida ya unachokilelea ni upate natija mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin, akataja sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi, kisha akasema au waladin au waladun salihun yad'u lahu au waladin salihin yad'u lahu. Sawa sawa. Sasa huyu mtoto atakuwaje? Mtoto awe mwema bila ya kulelewa? Naam, taban tukubali, waweza kujitahidi ukalea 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 na toto lisiwe, haiwezekani hiyo. Lakini katika kulea natija zake ni mbili muhimu. Wewe usiwe umefeli katika kutekeleza majukumu uliopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alitupigia mfano katika Qur'ani kwamba jamanini, hakuna watu mahodari kulelea kama mitume. Wapo? Wapo. Lakini Mwenyezi Mungu akatuelezea, jamanini, mnaweza kulea watoto wenu akawa kama mtoto wa Nuh. Nuh alijitahidi sana kumlea mtoto wake, natija ya mwisho kaambiwa sana Mungu, innahu laysa min ahlika innahu amalun. Kwani Nuh alikuwa amemwacha huyo aweteja? Amejitahidi sana na hakujua hatakuwa vile, lakini Mwenyezi Mungu akataka kuleta mfano usomwe ndani ya Qur'ani mpaka siku ya Kiyama kwamba wewe tenda jukumu, yani fanya jukumu lako ulopewa na Mungu, lakini kazi ya kuwa iwe vile utakavyo wewe la, kwa sababu utakuwa wewe malengo yako umeyafanya Ingawa natija kwa Mwenyezi Mungu huna kosa, huna kosa, lakini lau ule mtoto hukumlea na akawateja akawa katika wale watoto wasofaa kabisa. Manake jamanini, wacheni niwaambie ukweli, hakuna kitu kinachoumiza moyo kama wewe kumuona mtoto wako hakuwa vile ulikuwa utaka wewe awe. Na mtu anafaulu katika kila nyanja, lakini akifeli katika kuwa watoto wake hakuwa vile anavyotamani yeye, huyo amefeli totally. Wallahi, Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu, na kila mwenye mtoto ambaye kwamba amepinda, Mwenyezi Mungu amrudishe katika njia iliyokuwa sawa sawa. Lakini lao mungejua yale maumivu ya watu wanaoyapata kuwaona wale watoto wao hawakuwa vile wanavyotamani wao. Wallahi, mpe kitu takacho, hakina badali. Na lao ukamuona yule mtu alolea mtoto akawa vile alivyotamani, vile alivyokuwa yeye anatamani akawa, hata kama haitakiwi utamani vile. Mathalan, mwimbaji akamwona kitoto chake nacho kimeanza kuwa chaimba kweli kweli, sema kalia hadha shiblu min dhaka, ya mambo gani haya? Kwani wewe uko kwenye njia alikuwa? Lakini yeye furaha yake ni kumuona mtoto amekuwa vile anavyotamani yeye. Mwema atatamani mtoto wake awe mwema, bali mwema uzuri wake atamani na watoto wote wawe wema. Na anapomwona mtoto wake amepinda, hajiombei yeye, aombea kila watoto. Ya Rabb, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishie watoto wao, na usichoke, iko siku. Kadhalika upande wa pili, kuna watoto huwajui wamelelewa na nani. Yote haya mifano Mwenyezi Mungu ameyaweka. Ndugu zangu, leo ukimuuliza mtu yoyote ambaye kwamba amesoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamuuliza katika binadamu kiumbe mbaya kabisa kwa Mwenyezi Mungu ni nani? Ha? Firauni huko mbaya zaidi. Ha? Nani? Ha? Bilisi katika binadamu kuna bilisi binadamu? Sijui kama hapa Dar es Salaam wapo. Katika binadamu kiumbe mbaya zaidi ni nani? Ni Abu Jahal. Kwa sababu Mtume swalla sallam asema Firauni wangu ni mbaya kushinda Firauni wa Musa. Watu wakashangaa kwa nini? Asema Firauni wa Musa mae kisu kilipowekwa kwenye koo alisema amantu billadhi amanat bihi banu Israil. Alipoona yuwafa akasema na mimi nimemwamini Mungu, mwisho wa kufa. Lakini huyu Firauni wangu yuwauawa, atoa salamu, mwambieni Muhammad mimi na yeye ngumi paka akhira. Sema huyu jeuri, huyu jeuri sala, wewe uawa tena. Mwambia mtu shika upanga huu, nichinja kwa huu, hicho upanga chako hicho cha shilingi 200 cha kununua hapa sokoni wangu wa supermarket huu. Kale watu majeuri, hata kuuawa wataka kuuawa kwa upanga wa ghali. Kisha chukua hichi kichwa changu mpelekee Muhammad, mwambie mimi na yeye vita paka kwa Mungu, hakuna kurudi nyuma. Mtume swalla sallam alisikitika sana, akasema fadhali Firauni wa Musa. Firauni wa Musa yalipofika, alipoona mambo hapa si kweli yamemkabili sasa, hatari imemfikia, akasema nimeamini, lakini yako wapi? Mungu akamwambia alana waqad asaita qabl, sasa time sio tena, lakini aliamini. Lakini angalia huyu wetu, lakini angalia Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu ametaka kutuonesha. Huyu alikuwa na kijana akiitwa Ikrima, ukimtaja wasema radhiallahu anhu. We leo waweza kumwona mtu kasema hana baba huyu. Akhi, huyu babake ni Firauni. Tena cha ajabu, angalia cha ajabu, Ikrima amesilimu huko Maka, yuaja Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia watu wa Madina, awaambia masahaba, la tasubbu al-amwata fatudhi al-ahya. Khalas, hakuna tena kumtaja Abu Jahal sababu mtoto wake yuaja. Atakasirika babake.
Tumtukane nini? Na baadaye umetuambia Firauni wa Musa ni ya bora kuliko Firauni wangu. Kuna tukano, lakini khalas. Sasa kuwa mwanawe amekuwa mtoto wa kisawasawa.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli. Hii yatuonesha nini? Kwamba haimaanishi asolelewa hawezi kuwa, kwa sababu kuwa ni kazi ya nani? Unajua maana kuwa? Yani kuwa mtoto wa kisawa sawa. Na haimaanishi wewe ukilea lazima awe. Wewe toa juhudi yako, kama alivyomwambia Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume swalla sallam, innaka la tahdi man ahbabta, kisha akamwambia wa innaka la tahdi la, wewe tangaza uongofu, lakini kazi ya kuongoza ni yangu mimi. Salala sura mfanyavyo. Kwani wewe wafikiria mambo yaenda kwa kufanya wewe? Wewe wadhania mambo yenda kwa kufanya wewe? Angalia, sisi tumesema hapa lazima tupate mambo matatu: malengo, njia ya kufikia yale malengo na lengo lilokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra litajriya alfulk biamri. Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra. Leo watu wametengeneza vyombo, wanatengeneza meli. Tena nakwambia bwana, meli hii bwana, hivi sasa kuna mameli yale anahitaji yale kupakia watu, yale cruise sijui yale ya kupakia watu, mameli yale makubwa, meli linapakia watu zaidi ya 70,000, 100,000. Yale mameli mnayajua, si lazima kuwa tumeyapanda, lakini tunayajua yale mameli yametengenezwa kule, yana vitu vya kuweka stabilizer wanaita. Kukija wimbi kuna kitu cha songeza kwa huku zaidi ili ile meli isiyumbe. Ikija upande hunu wametengeneza namna hiyo. Sasa wao wakwambia hii tumeitengeneza sasa haiwezi babaisha. Mungu anasema si nyinyi. Inapigwa wimbi ile saa nyingine na hizo stabilizer zao, ukafikiri ni ngarawa ile ya kutoka Pemba. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameshatangaza Allahu alladhi. Tena hakusema Ar-Rahman, Al-Allam, Al-Jaa, ni yeye haswa, si sifa, dhati yake. Sakhara lakumul bahr, ndo alioifanya hii bahari ikawa mwaweza kutembea. Lakini angalia wakati akisema hapana, we. Siku moja kule kwetu watu walikuwa wamesafiri kwenye chombo, unajua kunaingia watu kama hivi vyombo vya hapa. Kama leo nilipokuwa natoka Unguja, bahari ilikuwa mzuri wakati wa mchana, ilikuwa raha, manake kama chakula kimetulia lazima kichangamke. Sasa kuna mimi nikamwambia kapteni, leo bahari ime alhamdulillah bahari hazinisumbui na ni Mungu tu ametaka. Sasa nikamweleza nikamwambia, hey, leo saizi uko chini huko, mimi nilikuwa kule kwenye makapteni huko chini. Akaniambia, hey, basi afadhali leo, jana hapa. Akanionyesha video, kuna mwanamke ameshika hichi kiti, Yesu, Yesu, Yesu. Sasa mwenzake anamwambia, wewe si muite kapteni, wewe Yesu wapi hapa? Anaambia hunu ni upande ulikuwa kama wamejigawanya watu, upande ule na Waislamu nao wapi, la ilaha illa Allah, la ashhadu an la ilaha illa Allah. Wengine wanapiga shahada kabisa, manake kama ameshatangaziwa yo leo ni kifo, lakini wametoboa. Sasa Mwenyezi Mungu asema Allahu alladhi, ni Mungu peke yake, si uhodari wanahodha. Wana Waswahili wanamsema wasema cha kuvunda hakina rubani, cha kuvunda hakina rubani. Yule ule dereva siku zote na kapteni na pilot anaendesha ile ndege. Siku ikifika siku yake, Waswahili wanamsema kwambia siku za nyani zikifika miti yote uteleza. Si ule nyani huuteza na ile miti akapanda akateza huko. Siku ikiwa yake leo mti aushikao ukateleza. Sasa Mwenyezi Mungu anatufundisha Allah ni Mwenyezi Mungu peke yake, sakhara lakumul bahr.
Amesakhara, ametusakhirishia sisi bahari. Lengo na makusudiwa litajiri alfu, zipate hizi vyombo vitembee, kutembea vyombo. Manake lao si kusakhirishwa tutasikia bwana hakusafiriki upepo. Juzi tumesikia samaki walikuwa na shida, sikuwa hakuna baharini, lakini hakuendeki kwa upepo, pepo mkali. Sakhara lakumul bahra litajriya alfulka. Lakini akatwambia hii ndio hadafu ya kwanza, walitabtaghu min fadli, wasila, njia ya kusahilishiwa hii bahari ni mutafute katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Kutafuta samaki tayari nadhani, kutafuta samaki, kutafuta lulu, kutafuta fadhila yoyote, kitu cha ambacho kina manufaa chochote cha baharini, Mungu anataka tukatafute, tusiwe na bahari. Kuna watu bahari haiwanufaishi ila chumvi iliyoko. Bahari ina mafaida nyingi sana, lakini lengo la mwisho walaalakum tashkurun. Ona sasa, wewe umelea, si wewe, ni Allahu alladhi sakhar, lakini lengo amjue Mola wake ili mupate kushukuru, alhamdulillah. Wewe fikiria yule mzazi aliyoko kaburini ana mtoto, kila akisikia mwadhini asema rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, ana furaha gani? Nafikiria na ule mzazi anayesema haifai kuwaombea wazazi, haifai kuatilia dua, haifai kuatilia fatiha, tukawatilia patroli. Yeye hamuombee mzazi wake, na watu wakiombea wazazi wake unajua, mimi nasema siku zote alama ya uwema wako wewe ni kuombea wazazi wako wewe. Usighurike ukaambiwa mashallah wewe, hata kama anaswalisha, hata kama anahutubu, ikiwa hawaombei wazazi wake, tutamwambia ana elimu lakini si mwema. Kwa nafsi ya Mtume, Mtume swalla sallam asemaje? Au waladin salihin, mtoto mwema kazi yake ni ipi? Ni kuwaombea nani? Wazazi. Shangaa mimi mtu siku ya Idi anashangaa kuona watu wanaoombea wazazi wao. Nyinyi basi hamuombee kila siku ya Idi. Jamani, nini mambo hukumbusha mambo. Wewe siku ya Idi umevaa vizuri, huwezi kukumbuka kwamba kuna watu walikukuvalisha. Wako wapi? Wangekuweko leo wewe wazazi wako ungewapa nini? Keki, si ndio? Halua, mastafeli, sijui doriani, si ndio? Lakini sasa leo hawako. Ukiangalia wewe umevaa na watoto wako umewavalisha vizuri kweli, wewe kama ni binadamu sawa sawa, yataka ukumbuke kitu gani? Kwamba kuna wakati na mimi nilikuwa mdogo kama huyu nikivalishwa, tena mimi nikivalishwa nguo zilikuwa na shida. Mimi nakumbuka, Mungu amrahamu baba yetu na Mungu ampe afia mama yetu, nguo moja tukivaa Idi, ukirudi, yani wewe nenda, wewe ni kijana uvae, uvalishwe nguo mpya, lakini hakikisha isichafuke, maanake hakuna kitu kigumu kama kumwambia mtoto usichafue nguo. Nguo na iwe na thamani inayokuwa, lakini kuchezea mchanga kwa mtoto. Zamani sisi kwetu hatukuona mazulia haya, mazulia mazulia, yani sisi tumeishi maisha ya dharubu, tukitambaa kwenye simiti au kwenye mawe, shururuka magoti, ukashuruka makalio na kitu cha leo babako na mamako wataka kutoka na yeye labda kupeka hospitali, si Pampers, kitu chororo, jinepi lile jitauli gumu tauli linakusugua sawa sawa na jipini, mara pini limekuja kudunga, kukuta toto lalia. Sasa wewe leo ukikumbuka, alhamdulillah, watoto wako, kisha mama yule yule na mitoto mingine likipenda kuingia haja kubwa saa zote nepi kuzifua zina shida. Leo akichafua mbadilishe, miskini maskini tena mama baby leo miskini chaharisha. Zamani pengine unaweza kubwana kofi, punguza kunya kunya huko. Sasa wewe ukikumbuka maisha ulioishi ya taabu, wazazi wako walipata taabu mpaka Kuipata hiyo nguo moja kukununulia. Leo waweza kuwavesha watoto wako Idi ni 5, nguo 10. Asubuhi anavaa nyingine, jioni anavaa nyingine. Kwanza mashallah Mungu ametuletea Wachina nguo rahisi rahisi. Zamani nguo zilikuwa ghali, ingawa ilikuwa watu wote utafikiri wako kwenye chama, ni nguo za chama, hakuna nguo nyingine. Lakini siku hizi makampuni yamekuwa tele, huyu ameleta design hii, huyu ameleta design hii, huyu ameleta. Zamani nguo zote ni design moja. Sasa wewe pale unapokumbuka, unapomuona mtoto wako amependeza, unakumbuka, mzazi wangu na mimi alinipendeza, yu wapi leo? Amefariki. Ya Rab, mpe furaha kama alivyokuwa akinipa mimi furaha siku ya Eid. Umemkumbuka mzazi ukumbuka? La, kuna watu hata siku ya sikukuu. Naam. Malezi. Malezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia haya malezi ni kitu mutasalsil, chapokewa. Na ndio utasikia Waswahili wakikwambia mtoto alewavo ndivyo anavokuwa. Na mwingine akasema mkosa si mwana, mwana yani ni mtoto mdogo, kwa ayatendayo, kwa anaoyafanya, bali ni wazazi na malezi yao. Kosa si la mtoto anayoyafanya, kosa mara nyingi huwa la mzazi, namna gani alivyomlea mtoto. Ikiwa wazazi hawatukanani, hawezi tukana. Ingawa malezi yako sehemu tatu, na hapo kuna masala hatari sana. Watoto wanalewa sehemu tatu, na hapa nisikilizeni kwa makini sana. Mtoto analelewa nyumbani. Nitakuja kukueleza maana ya nyumbani nini. Mtoto analelewa masomoni. Sawa, kwa masomoni ni madrasa au ya masomoni ni wapi? Shule. Na siku hizi hizi madrasa zimekuwa hakuna, Mungu atazirudisha. Sehemu ya tatu, mtoto analelewa na barabara. Barabara sasa ingia kijiwe, maskani, mitandao, sijui simu, sijui klabu, sijui nini, sijui nini. Zote hizi zinachangia katika kumlea mtoto. Hawa watatu wanapigana. Wewe mzazi unatoa instruction zako, mafundisho yako, maelezo yako, akaenda madrasa au shule na walimu nao wanatoa yake. Hakuna kulala. Wewe huku nyumbani umesema, hey, ikifika saa 2:30 mufanye nini? Mufanye nini? Mulale. Mwalimu shule akwambia usilale mpaka umalize homework. Mtoto limekuwa halijui huku lala huku silale. Manake katika kitu wanaodhulumu watoto walimu ni kuwapa homework. Homework ni utoke skuli uende ukafanye kazi ya skuli wapi? Yaani hili toto huku nyumbani halina wazazi, hana umuhimu wa kukaa na wazazi, hana kufundishwa mambo nyumbani. Mimi nakuletea mtoto shule ufanye nini? Malizana naye hoko hoko. Ukishakumleta hapa, mimi sitaki kumuona mtoto amefungua kitabu cha shule. Hapa kuna kitabu cha nyumbani. Sisi tulifeli wakati kwa mtoto akiwa shule, uko shule, na akiwa nyumbani yuko wapi? Shule. Hana nafasi. Hata wewe ukitaka kukaa na watoto wako, watoto wanakuambiaje? Ah, baba nina homework. Mimi hapa nilikataa kata kata. Mwalimu akaniita akanambia, mbona mtoto wako hafanyi homework? Kamwambia mtoto wangu kama ngufanya homework mwache asome nyumbani. Mimi nimemleta shule asome shule. Sasa wewe uniletea mimi tena huku kisha niulize ba sijui nane ukijumlisha na mimi nalipa kule shule, ujumlishe huko huko. Hapa hakuna kujumlisha kitu. Sasa wakawapokonya wazazi nafasi na wazazi wenyewe kitambo hawana nafasi. Unajua Kila kitu kuna kibaya na kibaya zaidi. Kila kitu kuna chenye kusikitisha na chenye kusikitisha zaidi. Mtoto akifiliwa na babake anaitwa nani? Yatima. Kila afiliwa na baba akiwa ni mtoto mdogo tutamuita nani? Yatima. Lakini wallahi ni kheri mtoto alofiliwa na baba, ni kheri mtoto alofiliwa na baba kuliko mtoto aliyokuwa na baba lakini baba hana time na mtoto. Sijui mmenifahamu hapa? Kheri watoto wale mayatima ambao kwamba mababa zao wamekufa, hali yao ni nzuri kuliko yatima aliyokuwa na baba hai lakini baba hana time na mtoto wake. Kila mmoja hapa ajiulize, anao time ya kukaa na watoto wake? Au wewe ukiingia watoto wamelala, watoto wakitoka wewe umelala? Kuna watu hawana. Kisha na yeye ataka akiwa mkubwa, ili mtoto naye aache shughuli huko aje kukaa na wewe. Wewe ulikaa na yeye. Kuna kisa mimi nikielezea, na hichi kisa si cha kusoma, kilitokea waqii. Bwana mmoja alinipigia mimi simu akanambia, "Ustadh, wallahi watoto usikitisha sana. Mimi nampigia mtoto wangu simu, mi mgonjwa, njoo nipeleke hospitali, yanitumia dereva. Mtoto hawana imani." Mimi nilimuuliza swala fupi, alipokuwa mtoto wako ni mgonjwa, ulikimpeleka wewe? Haa. Alikipelekwa na nani? Na dereva. Aljazau min jinsil amal, malipo kwa ile kazi uliyoifanya wewe. Mtoto wako alipokuwa mgonjwa ulikuwa huna time, ukiona kazi ni muhimu kuliko mtoto. Wajua saa ingine sisi twaona nikimfanyia mtoto namfanyia yeye tu, kumbe ajifanyia na wewe. Yule mtoto ni kitu anakiweka kwenye kumbukumbu. Sasa kila akikumbuka, huyu babangu alikaa na mimi, huyu babangu alikiingia nyumbani akiniuliza, huyu babangu. Musione wale watoto ambao kwamba, unajua kuna watoto kwenye TikTok saa ingine ukiangalia kuna kipindi cha Welcome Home, watoto namna gani wanawakurubisha wazazi wao, tena wa kizungu. Utashangaa mtoto mdogo hata kutembea vizuri hajui, lakini anajua time za babake kurudi, anakaa mlangoni, anajua hizi ndo time baba ataingia baina ya kupambana na jamming tu dakika 5 2, manake huku kwetu hawawezi kushika time, manake ukiona huku kwetu umeweza kwenda nyumbani at the same time kila wiki, kila siku kwa muda wa wiki, basi wewe una karama. Manake lazima leo utachelewa dakika 10, kesho robo saa, kesho kutwa dakika 20, kesho kutwa saa nzima. Hizi jam mimi nilochelewesha ni jam tu na ni pikipiki. Sema naye mwenye dereva pikipiki saa ingine, jamanini, uzee watene kando. Saa ingine ukitaka kwenda mahala haraka tu kwa muhuni, yani tukua bado barobaro anajipita kila sehemu, lakini wewe kila mahala ataka shekhe shekhe atakupeleka akwambia, shekhe ndio uleta uradi. Mimi nataka kufika uleta uradi ni taratibu mwenyewe hana. Na mimi nimemwambia bosi nitaka kuwahi msikitini, anambia usijali utawahi cha ewe henda pikipiki zote tupita sisi. Kaambia wewe hii pikipiki yako imekatazwa kupita mtu. Ala kulli hal, ndugu yangu, hakikisha wape watoto wako time. Sasa hapa ndipo niliposema nyumba inalea ikiwa wale wazazi wanajua thamani ya watoto. Kwanza ukimuona mzazi yoyote, poleni, hili nalisema wazi, lakini poleni, ukimuona mzazi anampa mtoto wake simu mdogo, jua wavivu wazazi hao hawana time ya kukaa na mtoto, wakamwambia wewe lelewa na simu, na wallahi mtoto atakuwa babake simu na mamake simu, utakuja unambia kesho le hata kuthamini wewe. Waweza kuwa wewe ni mgonjwa ukamwita mtoto fulani, niletee na mimi maji ya kunywa, sawa nakuletea, lakini kuna kitu anakiangalia kwenye simu ni muhimu kushinda nani? Kukushinda wewe, kwa sababu alikuwa ile simu ikimpumbaza yeye, hakupumbazwi na wewe. Na wapa ujumbe mabarobaro watakao kuoa. Kubaliana na mkeo, ukizaa, kama kumpa mtoto wako sumu ni jambo hatari, elewa sumu wa sumu ni simu. Na hizi tabu ndo zimeleta tabu sasa. Mbali hivi sasa Wanasema katika kitu ambacho kwamba kinapunguza ubongo nguvu yake, sukari, stresi, kadhalika kuchelewa kulala, kadhalika teknolojia hizi, kuingia kwenye mitandao saa zote, kuingia kwenye mitandao inapunguza nguvu ya ubongo, inaula ule ubongo unakuwa mdogo. Mbali athari anakuwa addicted yule mtoto bila, na ndio ukaona kuna watoto wengine atalia hata kichupa maziwa, hata kasimu. Ukimpa simu kama sio, na umeona ule sasa makini atakwenda kucheza, wewe ona raha. Mimi nakwambia nyi ona wale mama zetu walikuwa hawana akili wa, mtoto akamfunga hapa, akimfunga hapa maungoni, anapika naye, ana nini naye. Wewe hebu mtukane mtu mzazi wake yule alioweza kubebwa na mamake maungoni, natukana na hawa aliobebwa na simu, angalia yuwacheka tena. Wewe mtukane mamake wallahi, huyo naye apenda sana kutukana tukana watu kwa sababu hana ghera naye, hana testi naye, hana ladha naye, hana maisha naye, hakumbuki, hana kumbukumbu naye, hakulea. Kiswahili kuna vitu viwili, kuna kulea na kufuga. Sijui huku kwenu hivyo hivyo, hakuna anaelea ng'ombe. Umemwona mtu amekwenda ng'ombe hula kula kula ushiba kula kula tena kidogo. Ng'ombe ukishakumtilia chakula utamwata afanye nini? Ale mekula haya, hakula shauri yake. Huku waitwa mkufuga. Na wengi sisi huwafuga watoto wetu. Utamsikia mtu ukimuuliza swala, Sheikh, vipi wewe maisha yako na watoto? Ah, mashallah, freezer tele skirimu. Sasa wewe kuku wa maziwa? Maziwa, kuku na maziwa? Kuku wa nyama? Kuku wa nyama ndo ataka chakula saa zote. Hawa wataka relation, mahusiano na wewe. Sasa nyumba nyingi sasa hivi hazilei kwa sababu ile ya tatu wenyewe walikuwa wanasema, nimekwambia zinaolea ni vitu zingapi? Vitu vitatu: nyumba, njia na masomoni, ewe madrasa au skuli. Nyumba wameipa 20%, sawa? Madrasa wameipa 20%, njia wakaipa 60%. Hapo zamani hakujaja mitandao, manake sasa mtoto akiwa nje uko nje na akiwa ndani uko nje. Wengi majumbani waangalia watoto, kila mmoja amefanya nini? Ameshika simu au tab au TV. Leo mweza mkakaa nyinyi ndugu ndani ya nyumba msitie story. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa njia imepewa 60 wakati hakuna mitandao, wanasema watu wa ilmu tarbia, ama sasa njia imechukua 80%, nyumba imebakia 10% na shule na madrasa zimebakia na 10%. Na ilikuwa itakiwavo shule ichukue nafasi kubwa, kwa sababu mwalimu ndiye mlezi mkubwa. Kivipi? Kwa sababu hakuna mlezi mpaka sasa alofaulu katika malezi kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye alisema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa kuwa ni mwalimu, maanake kazi yangu ni kuwalelea nyinyi. Lakini utaona hivi sasa masikitiko ni kuwa walimu wamekuwa walimu kwa kuwa ni walimu wafanya biashara ya kusomesha. Hata zamani walimu wa zamani na walimu wa sasa, ila marahima rabbu, si wote, lakini walimu wa zamani walikuwa na sifa mbili, haswa walimu wa dini walikuwa na sifa mbili: husomesha bure na hawasomeshi, husomesha bure na hawasomeshi bure, husomesha bure na hawasomeshi bure. Sijui mmefahamu hapa Kiswahili? Mmefahamu au nikifafanue? Walimu wa zamani husomesha bure na hawasomeshi bure, yaani husomesha bure, hawataki kitu kwa anayemsomesha, na hawasomeshi bure, hakubali ya kusomesha usifahamu, hakubali akusomeshe usi. Na ndio pale ukakuta kuna walimu walikituambia, hey, wewe utabaki, wenzako watatoka. Kwa sababu gani? Wewe bado huja, kwa sababu lengo la wewe kuletewa mimi ni kufahamishe.
Nitakuwa nimedhulumu mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa nimekuacha wewe hukufahamu. Sijui umenielewa? Sasa wale walimu walikilelea wakitulea watoto kisawa sawa, na ndio wewe ulikuwa wamuheshimu mwalimu ukiwa madrasa, wamuheshimu ule mwalimu ukiwa njiani, wamuheshimu ule mwalimu hata ukiwa safari, wamuheshimu ule mwalimu. Lakini leo unaweza kupiga dori wewe na mwalimu sawa sawa, mwalimu mraibu na wewe mraibu, mkikutana kwenye uraibu na mwambia mwalimu, piga kitu nipe na mimi na chansi yangu, kwa sababu uwalimu umekuwa ni kazi, uwalimu umekuwa si malezi. Mwalimu alikuwa saa ingine ana mambo anayafanya, lakini anawaficha watu kwa sababu anaona yeye ni kioo kwa jamii. Lazima waache watu mingine mimi na Mola wangu, lakini kwa jamii lazima nijiweke niwe kielelezo kizuri. Sasa ikiwa nyumba haina nafasi ya kulea, wazazi ni sisi wa mitandao, hatuna time ya kukaa na watoto wetu, hatuna time ya kuzungumza na watoto wetu, hatuna time ya kuwafuatilia watoto wetu. Njia ilikuwa ni mpaka mtoto atoke nje. Zamani mabaya mpaka utoke nje ndio yaone, lakini sasa yako ndani, yaliyoko ndani ya nyumba mingi kushinda yaliyoko nje. Leo mimi nikitaka kujua kumeendelea nini, sijui mahala fulani mahala fulani, nitaingia mtandao, nitasearch, nitaandika mathalan Mombasa, itaniletea kila upumbavu uliofanyika. Manake hatolete madarasa, ukiandika Mombasa tu, cha kwanza kitakachokuletwa ni upumbavu upumbavu, hakuna darasa litakalokuja. Sasa ukiwa wewe hutokana na mtoto wako ukamwacha yeye akakana na simu kama hii, basi itamchukua. Na kullu hizbin bima ladaihim farih, kila mmoja yuwapelekwa kule anapopenda yeye, anavutikiwa. Sasa nyumba hailei, madrasa hakuna, sio kwa hazilei, madrasa hakuna, madrasa zimekuwa hakuna sasa. Na Mwenyezi Mungu kwa kuwa na ghera tulikataa. Wakati nakumbuka mwanzo mwanzo madrasa zikianza kutolesha pesa, wakawa watu sema walimu wamekuwa na tamaa, penda senti. Mungu akawajalia skuli umekuwa hulipa mapesa tele tele na watoto hapati lolote. Mtoto wangu ansoma lakini hajapata kazi. Hebu niambieni, mtoto aliosoma madrasa zikasomeka hana kazi ni mtoto gani? Tafuteni. Amesoma madrasa zikasomeka, kwa sababu kwanza alosoma zikasomeka hakusoma kwa ajili ya kazi, amesoma kwa ajili ya kutumikia jamii, kupata radhi, sio kupata kazi. Lakini unaweza kusoma skuli, unajua siku hizi kazi mpaka uwe na influence, unasemaje? Influence, sijui yani mpaka uwe na wasita, uwe na mtu ambaye kwamba ataweza kukushika mkono, bwana, nina vijana wangu hawa watakao wape kazi, nina kijana wangu utakaomtafutie na mahali, nina kijana wangu utakaompachike, hata kama halielewi, lakini umekuja na mtu anayesikizwa atapewa kazi. Hata wanaosoma saa ingine wanafishika moyo, wanasema mimi hata nikafaulu, kakangu yule amepata A zote, yuko yuko tu. Najua sisi huku Afrika tuna tatizo, sijui nyinyi Tanzania, kwetu Kenya tuna tatizo, tatizo la kutoipa haki elimu. Wanaowasimamia wanaofaulu wao walifeli. Sasa faida wenyewe Waarabu wanasema, msemo wanasema idha farihal mahzumu fama faidatul hazim, ikiwa alofungwa usherekea, hey, hey, yeye amefungwa. Sasa faida wewe kufunga iko hapa? Ilikuwa wewe umemfunga yeye asikitike. Yeye si timu zimeingia fainali mbili, mmoja amepata kikombe, ule ambaye hakupata kikombe ndo ametoka na ngoma, anakula ngoma kweli kweli. Sasa wewe faida wewe ulioshinda, mpaka watu uliza, kwani huyu alifunga alifungwa, huyu amefungwa na wanawazimu hawa? Basi tu kutaka kumfanya yule alofunga akose raha. Wewe ukitaka kumfanya alokufunga akose raha, wewe sherekea wewe. Tumefungwa, tumefungwa, tumefungwa. Sasa haji mlofunga mtafanya nini? Mtabakia.
Hakuna faida. Sasa ikiwa alofaulu yeye amefaulu shule, lakini anayemsimamisha anayempelekesha yeye alifeli, sione kumdhulumu yule aliyopata A kila somo akapata A. Utasikia amekwenda kuomba kazi, mimi nimekuja kuomba kazi, wewe ulipata nini? D D D D, pengine C, pengine sijui H, pengine amepata Z. Ha. Sasa yeye hata amsimamie, huoni wewe kudhulumu? Sasa hili kosa. Lakini madrasa, hebu taamalini vizuri, hakuna mwalimu wa madrasa atamweka mwanafunzi hajui kusoma Qur'an ambaye wasomeshe hao. Ha. Lazima atamwita, hey, msikilize mwenzako, ajua huyu kwamba aijua, huyu aijua, ndio amsikilize huyu asoijua. Kwa nini? Kwa sababu ya kuona haki na kadhalika. Anayekubaliwa kusomesha anajua kusomesha. Ile ikiwa madrasa, maana kuna watu leo na wao wameona kusomesha kuna senti, naye akasema na mimi mwalimu. Lakini ukimsikiza ile Qur'ani anavyo haipondi. Unajua kuna kuponda, kuna na kublendi. Ye yeah. Anaiblendi haswa ile Qur'ani. Siku moja kuna bwana mmoja apenda kuchekesha chekesha, alikwenda sehemu za bara kule kwetu Kenya, bara hoko. Basi akamsikia mtu umeshika mswahafu husoma ndivyo sivyo, akamwambia Mungu wala sikuchechei, umeitoa Maka ukaiacha huku, ungeata huko huko Maka ukaisoma wenyewe. Alokuambia uitoe Qur'ani Maka mpaka huku. Hawa lugha yao, lugha ya Kiswahili huinena makosa, itakuwa lugha ya Kiarabu? Lugha ya Kiswahili walioisikia kuanzia ujanani hawaipati. Sasa wewe mwenyewe umeitaka, si hivyo? Lakini huyu bwana alikuwa akipenda munakit, ingawa haifai tankiti bil Qur'ani, lakini ishara ni kwamba sasa mtu kama namna hiyo ameamua kufungua chuo nini, yeye ajua angalau kusoma moja mbili, la makosa. Sasa je, tujiulize na sisi twajua kulea? Tunao malengo katika kulea? Hebu tujiulize suala la muhimu sana, nani alooa akawa lengo lake apate watoto, watoto wale wamwabudu Mwenyezi Mungu, watoto wale wamtii Mwenyezi Mungu, wale watoto wale waitangaze dini? Au tumerithi kama wale waliorithi shamba? Mimi naona tatizo kubwa ni kwamba sisi tumerithi, yaani mtu ni by mistake. Pengine mtu mkewe akamwambia, mume wangu leo umekwenda hospitali, mabruk. Ehe, kuna nini? Tumenunua nyumba. Ah ah, na ujauzito. Eh, inkuwaje? Inkuwaje walikuwa wataka ulale naye iweje? Taka kuletea zile samaki? Wewe umelala na mke wako, natija ya kulala naye ilikuwa nini tena utarajia? Mimba. Ah, ukipewa amekuwa surprise. Wewe vipi bwana, mapema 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 mapema, kwani hii mimba kwenda kutiliwa Fatiha, si ni wewe? Sasa umemwona? Sasa mume kama huyu kweli, huyu mtoto kweli atamfurahikia kwa kuzaliwa, atamlea kisawasawa. Lakini mtu ambaye kwamba kila akikaa, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina, natamani nami nipate mtoto awe atatoa mawaidha kama fulani, awe atawaongoza watu kama fulani, atakuwa nini kama fulani, kama fulani. Bila shaka huyu mtoto atamsimamia kisawa kama wewe pale unavyotamani. Na mimi bwana, nikiwa Mungu akanipa pesa nikanunua shamba, nitameza miembe ya kisawasawa, nitameza angalia, unao malengo. Ukipata kweli pesa utakuwa na shamba la kisawa sawa, lakini bwana, kuna lile shamba, mimi sasa nasafiri nda zangu Ulaya, chukua lako wewe, sawa, hamna neno. Umesikia bwana, ile shamba kuanzia leo langu. Kwa hiyo ukiwa na maembe utaniletea na mimi. Shauri yake ya wote ya si yote, hataki kujua. Kwa sababu gani? Hana malengo ya shamba. Na wengi katika sisi hatuna malengo ya watoto. Sawa iwe sisi wanaume, sawa iwe ni wanawake. Mwanamke pia anaona bahati nasibu, mara anajiona mimi nitaka nrenka pimi, manake naona nachafuka chafuka, mwambia uko nungu, umepita wapita nungu sasa. Sasa hela mume wangu tena, anamwambia mume wangu, hebu omba Mungu, tia dua Mungu ajalie iwe si mimba.
Ni mimba. Mwambia, mume wangu sijui itakuwaje. Itakuwaje? Kwani imeingia mahala sipo? Si mahala pake. Wewe ulikuwa unatarajia nini wewe mwanamke mumeo alale na wewe amalize kila kitu? Walikuwa watarajia upate nini? Jipu kwenye mdomo? Mimba hiyo. Sasa fikiria yeye kuanzia mwanzo hana raha na ile mimba. Kweli atamlea yule mtoto vizuri? Lakini yule wanaoketi na mkewe, mke wangu natamani tukipata mtoto mtoto mwenyewe tumlee ahifadhi Qur'ani, aitumikie Qur'ani, aisambaze Qur'ani, aisome. Angalia Mwenyezi Mungu atuelezea ndani ya Qur'ani. Subhanallah. Namalizia na hichi kisa. Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani. Rabbi inni mraatu Imran, huyu alisema nini? Inni nadhartu ma fi batni muharrara. Mimi nimeweka nadhiri hichi kidogo tumboni, kazi yake kumtumikia Mungu tu. Hakina kazi nyingine. Hakuna kazi kitakachofanya hichi. Kazi yake itamtumikia Mungu tu. Fatakabbal minni. Hii ndio nia yangu. Na wewe nifanyie nini? Takabalie. Falamma wada'atha, alipomzaa, qalat rabbi inni wada'tuha untha. He, mwanamke na mawaidha wapi na wapi? Mwanamke na hutuba za Ijumaa wapi na wapi? Mwanamke na kutoa madarasa wapi na wapi? Mwanamke kutoa na mihadhara wapi na wapi? Qalat rabbi inni wada'tuha untha. Mimi nimemzaa mwanamke. Mwanamke si kawaida kusimamia misikiti. Misikiti ni kazi ya kujua na wanaume saa zote. Wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru, mwanamume si kama mwanamke. Hivi ndio asemavyo Mungu. Ukimsikia yote sema mwanamume na mwanamke ni sawa sawa, muite. Siku moja kulitokea kama hili moja katika nchi za Kiafrika kwenye mabunge, mwanamume mmoja alisema, bwana, mambo ya kusema wanaume na wanawake watafautiana imepitiwa na wakati. Akasimama bwana mwingine akasema, tumemsikia hapa dada yetu amesema. Yule alikuwa mkali yule mbunge, waniita mimi dada? Sasa umesema mambo ya kutofautisha baina mwanamume na mwanamke yamepitiwa na wakati, sasa wewe tukuite dada. Sasa pale paka mama, umeona? Unajua saa nyingine haina haja kumtolea mtu aya Mwenyezi Mungu, mambo logic tu kusema yani ona haya watu sasa, kama pale kila naye simama anamwambia bwana, tumefurahi dada yetu, mpaka akasema bwana spika, naomba bwana waambie watu utani huu usiweko, sije nikaniambia hata jina langu kanaitwa dada. Akitoka nje kila apita hapo, mheshimiwa dada, akajuta. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema walaisa dhakaru. Na kuna Mfaransa mmoja ametunga kitabu kupitia hiyo unwani akaelezea tofauti ya mwanamke kibaiolojia na mwanamume, tofauti ya mwanamke kisaikolojia na mwanamume, tofauti ya mwanamke stress za kike na za kiume ni tofauti, furaha za kike na za kiume ni tofauti, raha za kike na za kiume ni tofauti. Kila jambo Mwenyezi Mungu amejalia ni tofauti, ila katika thawabu sawa sawa, anayeswali atapata thawabu, mwanamume akiswali na mwanamke, haya masala haya, anayefanya maasia, yani katika mambo ya kufanya halali na haramu ni sawa sawa, lakini kimaumbile, shikli ya kiubinadamu mwanamke, walaisa dhakaru kal untha wa inni samaituha Maryam, mimi nimemuita Maryam jina lake, wa inni uidhuha, namlinda kwako wewe. Na hii ni dua muhimu ukizaa mtoto, mwambie Allahumma inni uidhuhu, kama ni wa kiume, kama ni wa kike, uidhuha bika wa dhurriyatahu au wa dhurriyataha minashaitani rajim. Angalia natija ya kuwa alikuwa na nia nzuri na malengo mazuri, fatakabalaha rabbuha, Mungu akamtakabalia biqabulin hasan, kabuli iliyokuwa mzuri, si kabuli ya kawaida. Wa ambataha nabatan, akakuwa makuzi mazuri sana. Kwa sababu gani? Nia ilikuwa nzuri. Pengine sisi watoto tayari wameshakuwa, lakini wewe utakaye kuoa, wewe utakaye kuolewa, au wewe upangaye kuzaa, angalia nia yako nini? Una nia gani kwa kitakachokizaa? Wakusudia nini? Mungu atuonesha hapa. Na Mwenyezi Mungu hakumpa yule akasema hii ni special, hii ni khasa. Ukiwa na nia nzuri, natija yako itakuwa ni nzuri insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema. Kila asokuwa na mtoto Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe watoto ambao watakuwa ni Ni kipumbazi cha macho yetu hapa duniani na kesho akhera.
Unatazama Anisa TV.